Waswahili bana wanasema hawala haachwi, na wengine wakaona si mbaya bana, wakaenda mbali mbali zaidi na kuyakuza mambo kusema kwamba bana hawala hana talaka bana. Kuna mambo mengi sana ambayo Waswahili aga wanayazungumza ambayo huwezi kuwazuia kwa sababu ndivyo yalivyo pia, na hii misemo bana inaenda mbele inarudi nyuma, so inaishi sana sana sana, na tunaishi tunaitumia pia, na siku zinavyoenda kama vile ni waliongea kila kitu wakakimaliza. By the way, hiyo sio story kubwa sana. Story kubwa leo kwenye e-training ya Rick Media tulianza kupatia kuanzia siku ya jana mwendelezo wa taarifa kubwa sana ambayo ili break the internet kwa siku ya jana, mara baada ya aliyekuwa mume wa moja kati ya waigizaji wazuri kabisa kutokea Bongo Tanzania, kwenye kiwanda chetu cha Bongo Movies, mwanadada anayefahamika kama Shamsa Ford, jamaa anayefahamika kama Chidi Mapenzi. Huyu jamaa ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa Dar es Salaam Tanzania, na ni moja kati ya watu ambao waliingia kwenye headlines kubwa sana kuchukua vichwa vingi sana vya habari mara baada ya yeye kuhalalisha ndoa yake na huyu Mbongo Movie diva anayefahamika kama Shamsa Ford, kitu ambacho watu walizungumza maneno mengi sana sana sana, wengine wakimtaja kwamba mbona kama Shamsa bana amechukua maamuzi magumu sana. Wabongo bana walikuwa wanapewa kichwa cha habari tu, nyama wanajazia wenyewe kama wenyewe bana. Shamsa na Chidi Mapenzi walikaa kwa muda na ndoa yao ilikuwa halali kabisa, na Shamsa bana akaingia akawa mke wa mtu tunafahamu, na moja kati ya vitu ambavyo vilifanya bana watu wakamuona Shamsa bana ndo vile tena maisha yashaendelea na nini, Shamsa kaacha mambo ya hivi na hivi, kwa sababu nafahamu pia Shamsa aliwahi kuwa na mambo mengi sana hapo nyuma. Chidi na Shamsa walidumu kwa muda fulani, na baadaye pia ndoa yao ilivunjika, na sababu kubwa haikufahamika wazi kwamba ilikuwa ni nini. Jambo ambalo lilikuwa bado linaacha watu katika utata na kushindwa kuelewa kwamba kipi kinakuwa kinaendelea. Hatukuwahi kuona taarifa za hapa na pale kumhusisha labda Chidi Mapenzi kumzungumzia Shamsa ama Shamsa kumzungumzia Chidi kwa namna yote ile ambayo labda tuliwahi kutana nayo. No, no, no. Ilikuwa ngumu sana kwa wao kuzungumzia masuala yao ya mahusiano, ndio maana ikabakiza watu katikati njia panda kushindwa kuelewa kipi ama sababu kubwa sana iliyosababisha wao kuweza ku break up. Sasa kuanzia usiku wa kuamkia siku ya tarehe 30 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2020, taarifa ambayo ilitembea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii ilikuwa ni kuhusiana na ile posti ambayo aliposti jamaa Chidi Mapenzi ambaye ni mume wa zamani wa Shamsa Ford, ambapo kiukweli waja wakaanza kuongea yao wakidai kwamba ja, ukimwona mtu mzima bana analia ujue kuna jambo. Lakini pia ni swala ambalo ni ngumu sana kwa sisi wanaume kutoka wazi hivi na kuweza kulizungumzia live na vitu kaa hivyo. Ni kitu alichokifanya Chidi, watu wakabaki midomo wazi wakijiuliza man, what's going on, kwa sababu hawaelewi kabisa kitu kinachokuwa kinaendelea. Ni moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na hii ilikuwa ni posti ambayo aliposti mwenyewe Chidi Mapenzi kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika caption ambayo baadhi iliwatoa machozi labda kwa kumhurumia mwanaume mwenzao, japo sina hakika ni kina nani, lakini pia baadhi pia waliweza kuja na kushangaa maana kuna nini, watu wanatamani kujua sana kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Sema kuna baadhi pia ambao wanamsifu kwa kuweza kutambua thamani ya mwanamke yule na vitu kaa hizo. Lakini pia posti ya Chidi ilikuwa amemposti ya picha ya bidada Shamsa Ford na kuandika caption ilikuwa na maneno yafuatayo. Aliandika kwamba sitokuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi na kukumbuka sana Shamsa, nashindwa kujizuia. Vyote ulivyokuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe ndio sasa hivi naviona. Popote ulipo naomba ujue na kukumbuka sana mama. Akaweka emoji ya kulia, akaendelea kuandika kwamba sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe, wewe ndo msiri wangu na kukumbuka mama. Akaongeza tena emoji moja ya kulia, alafu akaendelea kwa kuandika familia ni kila kitu. Da, jamaa kama inaonesha kuweka emoji fulani hivi ya mikono juu, yani kama vile da ka give up kabisa, ka surrender, alafu akamaliza pia na emoji ya kulia, kitu ambacho watu wamekitafsiri kwamba huenda jamaa yupo kwenye majuto makubwa sana, labda ya mambo fulani ambayo hakuwa tayari kuweza kumsikiliza mke wake ambaye alikuwa kwa kipindi hicho, na hii nadhani ni makosa ya wengi pia huwa wanafeli katika kipindi hicho. So ule msemo wa kwamba majuto ni mjukuu na kuja baadaye kuweza kujidhihirisha wazi, kwa sababu ukitafsiri vizuri kabisa ujumbe wa Chidi Mapenzi alioweza kuandika akimwandikia mke wake huyo wa zamani Shamsa, utafahamu kwamba kuna majuto mengi sana katika ujumbe huu. Ni mfupi sana lakini majuto yake ni makubwa sana. Mimi nilichukua time yangu kusoma zaidi ya mara tatu mara nne, nikagundua jamaa kuna maumivu fulani ambayo anayapitia sana. Utakumbuka kwamba siku za nyuma Kuna story ambazo ziliwahi kuzuka sana mitaani na baadhi ya picha pia ziliwahi kuvuja ambazo zikimuonesha Shamsa akiwa kama vile na majeraha fulani ambayo ilisadikika kwamba alikuwa akichezea kipigo sana sana kutoka kwa Chidi. Taarifa ambazo Shamsa alikuwa baadhi anakanusha na nini, labda ni kwa sababu ya ile kufundwa na unasema wenyewe, so unalinda siri yako ya ndani bana, haya ni mambo ya familia. So huenda ikawa inatajwa kwamba ni kigezo kimojawapo cha wao kuweza ku break up, na hii ni swala ambalo bado linakuwa lina utata, lakini ndivyo ilivyokuwa pia maneno ya mtaani, kwa sababu lisemalo lipo, hata kama alipo pia linakujaga kujulikana ama pia linakuja. By the way, Shamsa bado hajatoa jibu ama kuonekana kwamba tayari labda ishapokea huu ujumbe moja kwa moja, lakini ukitazama kwa makini basi utafahamu kwamba Shamsa Ford amewahi kuwa na mahusiano nyuma ambayo aliwahi kuwa nayo before hajaolewa na Chidi Mapenzi, ambapo alikuwa yuko katika mahusiano na mwanamuziki wa hip hop nchini Tanzania, jamaa yetu anayefahamika kama Ney wa Mitego, True Boy mwenyewe. Moja kati ya mahusiano ambayo walikuwa bana na drama zao nyingi sana na ilionekana kama vile wako serious sana, kitu ambacho watu hawakudhani kama wale watu wangeachana bana, japokuwa ndo hivyo kibongo bongo nakwambia yana muda basi, umeona eh? So kuna kipindi ambacho walikuwa na Ney wa Mitego na kulikuwa na picha zao ambazo zilitembea sana, na nakumbuka pia hata kipindi ambacho Shamsa anaolewa na Chidi Mapenzi, picha ambazo zilitembea kwa kasi sana zilikuwa ni zile picha ambazo zikimuonesha Ney wa Mitego akiwa na Shamsa nini na hivi na hivi, umeona. Na wawili hao pia waliwahi kukaririwa kwamba eti wamebaki kuwa marafiki tu na kila mtu anakuwa na maneno yake, na Nay pia aliwahi kumtakia kila laheri katika maisha yake mapya ya ndoa ambayo ameweza kuyaanza, umeona, kipindi cha nyuma hicho. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana hapa katikati, zile drama za hapa na pale, na ilikuwa ni kuhusiana na hawa wawili wakiwa mtu na ex wake. Sasa baada ya ku break up tu muda mfupi baada ya ku break up kati ya Shamsa na Chidi Mapenzi, utafahamu kwamba kulikuwa na ukaribu ambao ulianzishwa upya tena wa Shamsa Ford pamoja na Ney wa Mitego, na watu wakawa wanadai kwamba hawa vipi jamani, ndo hawala achwi ama mtalaka si ni nini hawala ana talaka, watu wakawa wanajiuliza, lakini majibu wakawa wanayakosa, ijapokuwa haikuwa verified kwamba wamerudiana. Na moja kati ya interviews Ney wa Mitego aliwahi kukanusha kwamba hayupo katika mahusiano na Shamsa Ford, na kwa sababu kosha break up, so sasa hivi ni mtu na cousin wake bana, mtu na binamu yake bana, japokuwa Waswahili wanasema bana, binamu nyama ya hamba, na ubinamu gani unaweza kuwepo kati ya mtu na ex wake? Ni sawa na kusema kwamba uwe na urafiki fulani na ex wako. Mimi ndo nawaza, lakini sijahukumu katika hilo. Taarifa kubwa sana siku ya leo ni kumhusisha mpenzi wa zamani wa Shamsa Ford pia, na Chidi ni mume wa zamani. Sasa huyu ni mpenzi wa zamani, ex wake, ambaye sasa hivi ndo cousin wake wanasema, ambaye anafahamika kama Ney wa Mitego, ambapo Nay bana ame break the internet na kwenda viral sana post yake baada ya Nay kuweza kutoa neno baada ya kile ambacho mshikaji wetu Chidi Mapenzi ameweza kukitoa live bana. Mwanaume ameamua tu bana kuonesha hisia zake wazi, kitu ambacho wengi pia huwa hawawezi kukifanya, as I told you. Sasa Ney wa Mitego naye ameingilia kati mara baada ya kuona hili swala linakuwa hivyo, na sijui kama ndo kweli anamtetea mwanaume mwenzake, umeona ama inakuwaje? Na kwa namna moja ama nyingine Nay pia ameona sio mbaya akitumia muda wake nini kumshauri Shamsa Ford kwa kinachoendelea, ikiwa mara zote Nay amekuwa akimtaja Shamsa kama rafiki nini, umeona wa karibu, licha ya wawili hao hapa hivi nini kuweza kutoka kipindi hichi hapo hivi. Sasa Nay ameandika kwamba cousin, akamtag pale @ShamsaFord, wanasema samehe 7 mara 70, tafadhali msamehe mwenzio, amekiri makosa, ebu rudi kwa mumeo bana, tafadhali tafadhali rudi kwa mumeo. Sasa Nay ameandika hayo maneno, lakini watu wakiendelea kumuwazia bana. Nay, wewe ndo tunakumbuka baada ya break up tu ya mtu na mume wake, wewe ndo ukawa wa kwanza kabisa bidada kuwa upande wako, unaona watu wakawa wamerudiana kwa ukaribu sana. Lakini pia kuna kipindi ambacho Ney wa Mitego alionekana hadi kwenda dukani bana kwa bibie Shamsa Ford akidai kwamba anaenda kumchangia, umeona akiitana pale binamu na vitu kaa hizo. Sasa hii sijui inakuwa imekaaje, watu wanakuwa na maoni fulani tofauti sana, watu wakiwaza kwamba hapo bana hamna ubinamu bana, baadhi ya maoni ya watu wakidai kwamba da kama vile kuna vitu vinakuwa vinaendelea, Nay kama vile ni unafiki fulani. Sidhani kama kitu mtu anaweza kawa anakifanya hivi hivi, lakini mimi sielewi. Lakini watu wanasema kuachana sio poa bana, umeona watu wanakiri kwamba inakuwa noma sana. Lakini pia wengine wakidai kwamba bana wapenda nao bana wakishagombana bana wewe chukua jembe kalime, maana hapa tunaona kama vile inakuwa tunashabikia mambo ambayo sio, kwa sababu huwezi ukajua bana inakuwaje. Watu wameshagombana, mjue waligombana kwa kisa gani, lakini pia jamaa leo kaja kupata majuto leo inakuwaje? Kwa kuna vitu vingi sana hapa nyuma ambavyo sielewi. Kuhusiana na ujumbe wa Nay, watu wanadai kwamba amefanya jambo zuri, heri wapatanishi kuliko wachonganishi. Hapo Nay ana thawabu, kwani ameona amshauri dada amrejee mumewe. Watu wanajaribu kuwaza sasa, umeona Wengine wakimunga mkono Nay pia wakimwambia ah, basi bana Nay amsamee tu bana, waache maisha yaendelee. Lakini pia kuna mmoja ambaye nimependa pia ushauri wake, anadai kwamba kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Mwanaume anayetoa siri za mke wake nje kwa marafiki sio mwanaume sahihi. Watu wana mambo yao bana, wanaambiwa wabongo wape kichwa cha habari, nyama wanajazia jazia wenyewe. So kuna maneno mengi sana ambayo bado yanaendelea chini chini yakihusisha swala hili ambalo linaendelea kati ya ujumbe wa bwana mkubwa Chidi Mapenzi akionyesha kwamba kumiss kabisa mke wake, akidai kwamba alikuwa mshauri, akidai kwamba alikuwa mtu wake wa karibu, yale ambayo alikuwa anamshauri bana bwana anajutia ile kinoma noma, umeona eh? Na inaonyesha kama vile sasa ya majuto na yuko katika kipindi fulani ambacho ni kigumu sana sana sana. Wengine wamewaza mbali, na moja kati ya maneno ambayo yanaendelea mtandaoni, watu wanadai kwamba design kama Shamsa aliondoka eti na nyota ya Chidi. Wale sawa wataalamu wa ndoa, umeona eh? Watu wa karibu sasa wanaofuatilia masuala ya kiundani sana wanadai kwamba design kama baada ya Shamsa kuachana na Chidi mambo si mambo bana, inasemekana, lakini mimi sijasema, mimi nawaza ambayo wanayawaza wao kwa sababu tunayapata kutoka kwao. Kwa hiyo wengine wanawaza huko, wanaenda mbali sana, wanasema hivyo, umeona. Wengine walikuwa wanadai kwamba Chidi alipoteza mke sahihi sana kwake, kitu ambacho mimi nakuwa nashindwa kuelewa inakuwaje, lakini ndio ambayo yanasemwa, na nilikwambia tangu hapo mapema kwamba lisemalo bana linakuwepo na huwezi ukajua kitu ambacho watu wanakuwa nakisema pia, sababu haya maneno yanatoka kwa watu na watu nao ndio sisi, na tunaelewa kwamba kila kitu pia kinakuwa kinawezekana. Pia nimepata time kidogo ya kutembelea ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Shamsa ambaye amekuwa kimya tu, bado hajatoa neno lolote kuhusiana na lile tamko ama kile kilio ama yale majonzi, yale majuto ya mume wake katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Ujumbe mzito alioweza kumtumia bado hajajibu chochote, isipokuwa yeye kapost video tu bana akizungumzia mambo fulani hivi ambayo ni ya kawaida, anasema jamani, si kumbe hizi account ukicheza nyimbo za hawa na nini na nini, mambo fulani kama ya joke, umeona. Lakini ukweli ni kwamba kwenye comments waje wameshamfuata na wameanza kumwambia. Nimeona hapo mmoja kati ya wadada Halima Kimwana anamwambia bana, kilio cha kaka umekiona bana, unajichetua tu, umeona eh? Watu wanaulizia bana, Shamsa kaushe kaushe, watu wanataka kujua yanayoendelea, so watu wanaendelea kucheka sana, umeona. Watu wengine wakidai kwamba huna lolote bali wafurahia mumeo kujua umuhimu wako, usituzuge hapa, umeona. Sasa wengine pia wanakuja na kuendelea kuongea kwamba wanawake, Mungu atupe moyo wa uvumilivu katika ndoa. Jamani, mimi sina ushauri kwenye swala la mapenzi, maana haya ni mambo ya watu wawili. Watu wameenda sasa, imekuwa ukurasa wake wa Instagram wa Shamsa umekuwa wenye maswali mengi sana, watu wakitaka kujua tamko lake Shamsa ni nini kuhusu hili swala linalokuwa linaendelea bana, umeona eh? Watu wanaambia leo utajipostisha mpaka basi msamaha wa Instagram unakueua, umeona, kueusha. Watu wamejua kwamba hiki kitendo kitakuwa kishamfikia na naamini pia taarifa ishamfikia. So tusubiri chochote kutoka kwa Shamsa na sisi tutakileta hapa. Kama kutakuwa na neno lolote pia tutalileta hapa hapa ili uweze kulipata kupitia e-trending ya Rick Media each and every day. Tunakusogezea zile taarifa bomba kabisa na muhimu ambazo inabidi uzipate kutoka kwa master wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. I go by the name Kidde the Best, Kidde the Best. Big shout out to my producer, the baddest.